Ninatamani kuwepo na mahusiano binafsi ya mtu nafsi yake pamoja na Mungu, yaani ukubali moyo wako utawaliwe na Kristo peke yake, yaani kisiwepo kitu chochote ambacho kitakufanya moyo wako uone ya kwamba Mungu hana thamani kwa sasa. Bwana asifiwe. Yaani kama kuna kitu ambacho kinazuia nguvu ya Mungu isitende jambo ndani yako, huu ni muda wako kusema Mungu, natamani muda na wewe kwa sasa. Sitamani kusikia machungu ndani ya nafsi yangu kwa habari ya mume wangu, mke wangu, watoto wangu, biashara yangu, kanisa langu. No, ninatamani nisikie connection ya Roho Mtakatifu moja kwa moja toka mbinguni na mimi pamoja na nafsi. Bwana asifiwe. Kuna wimbo naupenda sana, natamani tuimbe. Yaani imba ukisikia ndani ya moyo wako kwamba mimi namhitaji Mungu, mimi namhitaji Mungu tu peke yake. Yaani Mungu ndo unamwona ni wa maana sana kuliko kitu kingine chochote. Fanya upya moyo wangu Bwana, fanya upya moyo wangu Bwana. Yes. Fanya upya moyo wangu Bwana, fanya upya moyo wangu Bwana, fanya upya moyo. Yes.
Hallelujah.
Sasa tuje kwenye upendo usio na sababu. Hapo tumeona aina tatu, lakini upendo usio na sababu ipo moja. Mwambie mwenzako ipo moja tu. Mwambie mwenzako ipo moja tu.
Mwambie ipo moja tu. Sasa hapa ndipo ambapo nilipokuwa napatamani sana kwa ajili ya siku ya leo, yaani mtu mmoja apone kwa ajili ya upendo. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ni upendo wa agape. Mwambie mwenzako upendo wa agape. Mwambie mwenzako upendo wa agape. Kumbuka somo letu ni upendo wa kweli katika nyakati za mwisho. Okay. Sasa nisikilize vizuri. Upendo wa agape uko hivi. Mtumishi wa Mungu, naomba uje hapa mbele. Just do that. Feel anointing, okay. Upendo wa agape uko hivi. Nisikilize vizuri mtumishi wa Mungu. Huyu nikimpenda kwa upendo wa agape, niko tayari kumpa kitu ambacho kina thamani kwake. Namba moja. Mbili, niko tayari kumjali siku zote za maisha yake. Mbili. Tatu, nipo tayari kwa kitu chochote ambacho kitamtokea kwenye maisha yake pasipo kuhitaji kitu chochote kutoka kwake.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Upendo wa agape uko hivi. Nipo tayari. I'm willing to give you the best. I'm willing to care for you for the rest of your life and I don't need any feedback. Maanake sihitaji kitu chochote kutoka kwako. Huo ndio upendo wa agape. Sikupendi kwa sababu wewe ni mtu wa familia yangu. Sikupendi kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sikupendi wewe kwa sababu ni mpenzi wangu. Nakupenda afu sina sababu ya kukupenda. Wewe nakupenda, nakupenda. Basi. Bwana asifiwe. Upendo wa agape uko hivyo. Najua Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Naomba mtumishi wa Mungu tusaidie kufungua. Naomba tusome wote, kwa wote ambao wanaona, naomba tusome wote. Moja, mbili, tatu, twende. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tungali tulipokuwa tungali wenye. Oh, turudie tena watumishi wa Mungu. 1 2 3, let's go. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye.
Amen.
Mungu anaonyesha upendo kwa mtu aliye na dhambi. Mtu ana hasira, mtu hataki Mungu, mtu yupo kwenye giza, mtu hataki kumpokea Kristo afu akampenda. Upendo ulio na sababu, kumbuka, nitampenda kwa sababu anatokea kwenye familia yangu. Nitampenda kwa sababu ni shosti yangu, ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu. I'm sorry kama natumia kauli fulani kwa sababu vijana. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So hautampenda ikiwepo sababu inayokupush kumpenda yule mtu. Utampenda jinsi alivyo na makabili yake na maasira yake na madhaifu yake, kwa sababu hauna sababu ya kumpenda, kwa sababu upendo wa agape ni kumjali, ni kumpenda jinsi alivyo, alafu huhitaji kitu chochote kutoka kwake, hata kama atakukataa, hata kama atakupinga, hata kama hatataka kitu chochote, yaani wewe unampenda tu, kwa sababu upendo wa agape haukuwa na sababu maalumu. Nitampendaje mtu ambaye amenikataa? Mimi kama Mungu nimekubali ya kwamba nimuumbe kwa mfano wangu, alafu akanikataa, alafu mimi mwenyewe nikakubali kuchukua dhambi zake, nikakubali kuchukua makosa yake, alafu nikapigwa kwa ajili yake. Huo sio upendo usio wa kawaida, huo ni upendo ambao hatujawahi kuona katika historia ya dunia. Sijawahi kuona upendo kama huo wa agape. Yaani Mungu anipende alafu hana sababu yoyote ya kunipenda. Mungu mara zote akituhitaji, sio kwamba anahitaji kitu chochote, kwa sababu Mungu anaitwa omnipotent God, Mungu ambaye ana nguvu zote. Hahitaji nguvu muongezee, hahitaji fedha muongezee. Anasema hivi, nipende kwa upendo wa agape. Kama Mungu anakupenda kwa upendo wa agape, na wewe unampenda kwa upendo wa agape. Kama Mungu anakupenda pasipo sababu, na wewe unampenda pasipo sababu, kwa sababu ukishatoa sababu, upendo haupo, upendo haupo, upendo haupo. Okay. Nimekupa mali, una uwezo wa kunirudishia. Nimekupa mke, una uwezo wa kunirudishia. Mungu ana uwezo wa kuchukua chochote, alafu hauhitaji hata kumuuliza kwa namna gani ambavyo amemchukua. Unarudi kwako unasema hivi, Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu ulinipa, lakini wewe mwenyewe ndio umehitaji. Kwa hiyo ninakurudishia kwa kiwango kile kile. Haleluya. Bwana, sababu naupenda. Malizia ule mstari wa mwisho.
Imetupasa sisi kupendana.
Imetupasa na sisi Kupendana.
Sema hivi ukiwa unazunguka kwa wawili watatu, mwambie imetupasa na sisi kupendana.
Imetupasa na sisi.
Tembea kwa wawili watatu, mwambie imetupasa na sisi kupendana. Mwambie imetupasa na sisi kupendana.